Hivi leo tumefika nyumbani kwa bibi baada ya kuzunguka kwenye sikukuu yote ya Idi ile kugagawa baadhi ya mboga kwa watu mradi tu wapate kula, lakini pia tukawa tumekuja hapa nyumbani kwa bibi kumtembelea mama yake Ramadhani, na lengo la kuja hapa ni kumjulia hali Ramadhani. Kwa tukija kama hivi tumekuja naye pia kumjulia hali yake, kujua anaendeleaje. Bibi, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama, vipi?
Ah, kidogo kidogo hivyo hivyo, jambo tabu tu.
Idi Mbaraka.
Na alfadhina.
Idi umeikula vizuri?
Ah, nakula wapi vizuri, hivyo hivyo kwa tabu tu.
Idi hujala vizuri kabisa.
Ah, kwenda siwezi, sasa utakulaje? Mtu unakuwa mzima, unakwenda hapo na hapo. Msikitini nimekwenda, lakini hivyo hivyo nimejikokota tu. Basi nimekuja hapa nimekaa tu. Mboga nikakosa, nikapika ugali ubwabwa wangu hapa na dagaa tukala siku ile ya kwanza. Jioni akaja bwana mmoja mwenye nyumba ile pale akaniletea mboga, ndio ilipili ile nikapika,
Ukapika.
lakini ndio hivyo hivyo tu najikokota kokota.
Ulipika nini Idi ya pili ulipika nini?
Nilipika ubwabwa na nani hiyo pilau nilipika tena, sasa hivi hapa namaliza.
Bibi, pilau kweli? Ulipika?
Nilipika pilau mimi naijua kwa sababu hata ile nani biriani kule Dubai nilikuwa napika sana.
Kwa bibi, ina maana ngoja kwanza. Ni lini nilete mchele wa biriani tupike hapa? Biriani nini tupike?
Kupika peke yangu tu siwezi.
Sasa unaweza.
Nilikuwa naiona inapikwa lakini sio peke yangu tena.
Mpaka msaidizi upate msaidizi.
Wewe fanya hivi fanya hivi.
Lakini idea kidogo na.
Kidogo nayo.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kukipika bibi? Unasema hiki bwana mimi nakipenda afu napenda kukila.
Hiyo biriani na hiyo nani pilau. Pilau kusema kweli mzuri.
Nzuri.
Ile biriani si kwa sababu ya kuweka ile nyama pale katikati tu unaokoa wakati wa kupakua, lakini ubwabwa wote umetiatia rangi. Hata sio sana.
Sio sana. Ni chakula gani ambacho unakipenda sana?
Na mimi hiyo pilau naipenda, lakini kwa afya yangu nimeambiwa nisile, lakini nakulaga hivyo hivyo tu. Lakini bwana huyo hapo naiona naipenda.
Nani?
Bwana mmoja.
Lama. Mwanao.
Ndio.
Ulimpelekea?
Ai, nilimpelekea siku ya kwanza apika pale. Siku ya pili akapika nyumba hiyo hapo akaleta hapa. Sasa nikampelekea yangu nikaweka ndani humo nile baadaye. Bahati mbaya sahani ikadondoka chini, chakula chote kikamwagika na bakuli ikavunjika.
Yako wewe?
Ya kwake huyo bibi. Basi tena hata mimi sikula, kala bwana huyo tu ubwabwa huo. Lakini huo nilipopika mimi huo ai. Nasema huo hapa hauachi huo. Anamaliza wote. Jana nimempelekea kamaliza wote.
Wote.
Kasa pilau huyo anaipenda.
Anaipenda. Unampikia siku moja siku moja.
Pikia vitu
Sasa mchele si umekaa tu ndani anautumia ule mchele?
Sijamuona anapika. Sijui kama siku zile za nyuma nilikuwa namuona anapika.
Anapika pika.
Siku hizi sijamuona.
Umeona akipika pika ule mchele. Haya bwana, mimi nimekuja huku kwa lengo la moja tu. Cha kwanza kukujulia hali na kujua unaendeleaje. Alinipigia yule ndugu yenu.
Nashukuru.
Mama nani?
Mama Mai.
Mama Mai. Alinipigia akaniambia kuhusu masuala ya nyumbani hapa na gesi yake iliisha. Kwa nikaamua leo nije tutembelea.
Mimi nimesema gesi yake imeisha, lakini yule nani yule anamuogeshaga maji siku zile akasema nitakwenda kumwambia Fabi.
Abi yule anayemogesha.
Siku hizi sijamuona, sijui
Alipata matatizo, leo anakuja. Alipata matatizo akaniambia nimepata matatizo lakini niko njiani. Kwa leo anakuja kufanya usafi.
Alikuwa hajaje. Kaja tangu siku zile nimeenda kwenye hitima mie Jumapili ile. Alafu Jumapili ya sikukuu tena ya pili mpaka hivi sijamuona. Kumbe alikuwa na matatizo. Na yeye lakini Baba Juma ananiambia kusema naye yule ana matatizo yule. Ananiambia.
Matatizo. Haya bwana, unga unao wasembe?
Sasa hivi sina hata unga, sina unga kidogo nilimchotea huyo, ndio umebakia kidogo huo ndio tunakula. Tena siku mbili nakula na ubwabwa. Ndio sababu ya kukaa mpaka leo.
Ya kukaa leo.
Lakini kama ningekuwa nakula ugali tu tulituishia kabisa.
Salam, vipi hali? Ni Mbaraka.
Wazima. Umekula sikukuu peke yako hata kuniita jirani.
Tatizo namba zako sina.
Pilau langu lipo lakini jirani.
Jirani lipo.
Haya. Haya. Bibi, tumekuletea unga huu, ni unga wa sembe.
Kweli.
Sawa, utakusaidia kupika na haya hapa mafuta pia.
Tena nilikuwa sina shida. Asante.
Haya mafuta ya kupikia, sawa.
Asante sana.
Basi na mimi nakuomba.
Nakushukuru kweli, Mwenyezi Mungu akuzidishieni nani baraka na muzidi kuendelea na shughuli zenu zikiwa salama.
Amina.
Ya Allah. Nashukuru kweli.
Amina.
Mwenyezi Mungu akuzidishieni imani, muweze kutusaidia sisi maskini.
Amina.
Yaani mimi sina hata mtu mwingine zaidi yako kunisaidia kusema kama hiki nimpelekee hichi, sina. Lakini ninashukuru kwa uwezo wa Allah. Yaani nimetokea nyinyi hata siku hatukuzaliwa wala nini, lakini nashukuru kunisaidia. Tena mpaka hivi unasaidia mimi na mwanangu natusaidia. Nashukuru kweli, Mwenyezi Mungu akuzidishie imani, akuzidishieni baraka, akuondoleeni maradhi. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni uwezo wa Mungu. Mungu anakupa kwa wakati.
Hivyo hivyo. Basi nashukuru
Binadamu anaweza kukutenga, akatokea mtu na yeye akakusaidia kama mwanao.
sana tena. Mimi nilikuwa ni peke yangu tena, kusema kweli sina mtu mwingine wa kunisaidia. Lakini imetokea neno kama hili, nasaidiwa, napata kula. Sasa hivi unga nilikuwa sina hata kidogo. Michele hivyo ndio hivyo nilimpa mama Mai siku zile akaja kunichukulia dawa huyo, akaenda kuninunulia, ndio natusaidia siku mbili hizi. Lakini unga nilikuwa sina hata kidogo. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa
Amina. Tukipata na wasaa ndio hivyo tunakumbuka kumbuka kidogo, tunaletea kidogo basi, japo ni kidogo ndio hicho hicho tunagawana na wenzetu.
sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie imani tu na baraka njema. Allahu Akbar.
Haya, mtazamaji wa DTV, tumetoka kumpa bibi nani hapa chakula hiki kitamsaidia ndani ya siku mbili tatu. Kana kwamba sasa hivi tunaenda pia kwa brother Rama huko, tunampelekea kitu chake naye ambacho tulikuja kumfanyia huku. Ananiambia gesi imeisha, ananiambia pia na unga wake umeisha, kwa nikaamua ninunue gesi na unga wake pamoja na dona, yani unga wa dona pamoja na mafuta. Kwa na bibi pia nikamnunulia hivi hivi na Rama naye nikamnunulia hivi. Tutaenda kuongea naye utamuona. Bibi, ngoja nikuangalizia hapa kama hata kama na hela imebakia nikupe hii hapa, itakusaidia. Hii itakusaidia sana.
Asante, asante sana.
Utabadilisha hata mboga mboga sana.
Mwenyezi Mungu atakuzidishia imani, kuzidishieni baraka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikutegemea kusema kama leo nitapata au leo nitakuwa hivi, lakini leo napata bila kutegemea, kwa uwezo wake mwenyewe. Hivyo hivyo. Haya.
Haya basi, mtazamaji wa DTV, sasa tunaenda kwa brother Rama. Bibi, niangalizie begi langu basi hapa. Sawa? Haya, ngoja tuende kwa alama hapo. Nibebe.